Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 23 mstari 25 hadi wa 7. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula na maji na kuondoa magonjwa kati yenu. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Naye hutuma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Yesu Kristo asifiwe sana. Asubuhi ya leo unayenitazama popote ulipo duniani, kwetu ni asubuhi, huko kwako sijajua ni muda gani huko uliko, bila kujali majira uliopo, ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu ukapate kuponywa. Kama ni ardhi yako ililogwa ikaponywa kwa damu ya Yesu, kama ni afya ikaponywe, kama ni biashara ikaponywe. Pokea wateja, pokea mitaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao watesi wanaokutesa ninawafuta na kuwafukuza kwa jina na damu ya Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa Yeremia 51:20, urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja falme, nami ninavunjavunja falme za giza zinazokufuata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunjavunja kila nira, ninavunjavunja kila falme asubuhi ya leo, waliopo kwenye ardhi hii na ardhi uliopo, wakavunjwe vunjwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho walifanya usiku wa manane, walichawia juu yangu au juu yako, ninafuta hiyo mikutasari yao, makubaliano yao, maagano yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta, ninaachilia neema, naachilia kibali kwa kile ambacho wao waliondoa kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana wa majeshi akakuweke huru, Bwana wa majeshi akakufungue, Bwana wa majeshi akakutangazia uhuru wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo sadaka zao za kipepo ninaziondoa, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu ikasimame ikakukinge na kila balaa. Hii wiki ikawe njema, siku hii ikawe njema, mpaka utakapomaliza mwezi. Neema ya Bwana itakufuata. Hautalazwa kwa magonjwa, na uliyelazwa kuanzia sasa upone na utoke kwenye hayo magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Ebeneza ikufuate, neema ya uponyaji ikufuate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naponya hiyo gari yako inayopata ajali mara kwa mara, hii ardhi ambayo ijengeki ikajengeke sasa, hiyo biashara ambayo ina wateja ikapate sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe mwanafunzi unayeteseka na magonjwa, kuanzia sasa ukapone hiyo miguu, ukapone hiyo kifua, ukapone hayo macho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe mwalimu unayeteseka kwa kituo cha kazi, mazingira ni magumu, majini mapepo na kutumia wenyeji, ninafuta na kuwapiga hao majini kwa jina na damu ya Yesu. Ukae huru, uanze kumiliki kazi yako na kutawala. Roho za chuma ulete zikakuachia unayenitazama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mauti ikakuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wa majeshi akukumbuke. Naitwa Pastor Martin Laizer. Endelea kusapoti Injili kwa kusambaza chaneli hii kwa wengine wabarikiwe. Lakini pia kumbuka kutusapoti kwa sadaka yako, tufike mbali tunakotaka kufika kwa jina la Yesu. Namba zetu za sadaka ni hizi. Lipa namba ya Vodacom, lakini unaweza kulipa mitandao yote. 55 120 71. Jina ni Ebeneza. Mungu akubariki, Mungu akutunze sana. Karibu Kigamboni, kanisa la Pefa, tuko hapa Viskini, maarufu mji wa ndege. Mungu akubariki sana.